Naam, mpenzi mtazamaji wa Kigogo Media TV, hii leo tumekwenda kumtembelea mganga mkuu wa mtaa wa afya ya Fizi, Daktari Albert Mangaiko Sadiki, ambaye labda atakwenda kutueleza namna gani kutapakaa kwa ugonjwa na kwa visa vingi vya ugonjwa wa kipindupindu ndani ya mtaa wa afya wa Fizi, tarafani Fizi, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa nchi ya DR Congo. Visa vingi vya kwenda kuripotiwa maeneo hayo, ikiwa njia mbalimbali na uwezekano mbalimbali umekwenda kuwekwa ili kuweza kuepukana na janga hilo la ugonjwa wa kipindupindu. Ni kuombe kusubscribe, kucomment na kulike, hata pia kushare ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari zetu na vipindi vyetu, hata maoni pia mbalimbali. Hii ni Kigogo Media TV.
Kwa majina naitwa Dr. Albert Mangaiko Sadiki, niko kiongozi wa mtaa wa afya wa Fizi au zone de sante de Fizi.
Nyinyi kama viongozi wa mtaa wa afya wa Fizi, kufuatana na ugonjwa huu wa kipindupindu au kolera, mngekuwa na lipi la kuweza kuwaweka wazi?
Ukweli ni kwamba imepita karibuni wiki 7 sasa, mtaa wetu wa afya wa Fizi unapambana na ugonjwa wa kipindupindu, na huo ugonjwa unahusu zaidi sana zile aire de sante ambazo zinakuwa kwenye mtandao wa ziwa Tanganyika, na mojawapo kama tunavyoongelea kuhusu sababu za kulipuka kwa ugonjwa huu ni kupunguka kwa maji katika hii period ya saison sèche. Hii inapelekea watu kwenda kutumia maji ya ziwa Tanganyika au maji ya mito midogo midogo ambayo tayari imekwisha kupungukiwa na maji. Kama vile katika jiji la Baraka watu wanaenda kwenye mto Malala au mto Mwemezi au pengine sijui maji ambayo yanapatikana sehemu za Mshimbaki pale. Ni hapo watu wanatumikisha maji ambayo si maji mazuri, maji masafi, yanapelekea watu kupata ugonjwa wa kipindupindu.
Asante. Na kufuatana na hivyo, watu mnaweza kuwa na mezire gani ambazo mmezikamata juu ya kuweza kukinga ugonjwa huu?
Ukweli ni kwamba kutokana na tatizo la kupungukiwa na maji, sisi kama vile mtaa wa afya tukitumika na wafadhili wetu tumewahi kutia maeneo mbalimbali zile tunaita site de chlorination. Tumetia watu ambao wanakuwa na dawa ya chlor, wanadondosha matoni fulani ya maji katika vyombo ili watu wapate maji angalau ya kuweza kutumia yenye kuwa mazuri na yenye ambayo haiwezi ikaambukiza matatizo ugonjwa wa kolera.
Na pia watu wangehitaji kufahamu visa ambavyo mmeshawahi kurekodi.
Kwa jumla kama naweza nikaongelea kuhusu visa, tuko na zaidi ya visa 700 kuanzia mwanzo wa mwaka, lakini kama nilivyosema ugonjwa umelipuka kabisa kwa kasi ni kuanzia wiki tunaita ya 28 kwa mwaka huu tunao, na wiki ambayo ilikuwa imepanda zaidi kabisa ilikuwa ni wiki ya 33, ni hapo tuliwahi kuwa na wagonjwa 125. Lakini baada ya kuweza kuweka mikakati mbalimbali ya kuweza kupiganisha ugonjwa, hivi tuko katika wiki 3 za kuenda kuona jinsi ugonjwa unaenda kupungua kidogo kidogo. Kama vile mkiongelea wiki ambayo tunayo kwa sasa, tuko kwenye wiki ya 36, lakini idadi ya wagonjwa ambao tumewapata kwa wiki iliyobaki hapo nyuma ilikuwa ni 96, na wiki iliyotangulia ilikuwa ni wagonjwa 107. Kwa hiyo naona kama tunaenda kushusha idadi ya wagonjwa wetu angalau polepole, na tuna matumaini ya kwamba ikiwa watu wakifata vyombo vya habari kama nyinyi TV na kufata yale ambayo tunawaelekeza, matumaini kwamba kwa wiki 2 au 3 zijazo tunaweza tukaongelea kama kipindupindu tumepunguza kasi ya kuzagaa kwake katika mtaa wetu wa afya wa Fizi.
Na zile hali ambazo mnakuwa mkiziona kwa watu kama vile wale wanaokuwa watumii maji safi, mnakuwa mkitumika zingine ni zile gani ambazo mnaweza kuwapatia wale watu?
Kwa tatizo la kutokutumia maji, ni kuambia watu ambao wanakuwa maji na maji, tunasema watumie maji ambayo yametiliwa dawa, na kama dawa zipo za maji, watu wanaweza wakachemsha maji. Maji yenye kuchemshwa hata na yenyewe ni safi kwa kuweza kutumia. Lakini acha niongezee kama Tatizo lingine ambalo linapelekea watu kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu si tu kukosa maji, ni pia kutokuwa na vyoo sanifu, kutokutumikisha misalani. Kila mara binadamu wanapoacha vinyesi au uchafu wao kwenye uso wa ardhi, mahali penye kuwa wazi, ni yapo tunajitia katika hasara ya kuambukizwa na kipindupindu. Juu wakati maji kidogo yakifika tu, ule uchafu wetu unaelekea kwenye masource mbalimbali ya maji, tunayachafua na tayari tunapanda ugonjwa wa kolera tena katika maji ambayo tutakunywa baadaye. Kingine ambacho tunakosea kwa kuweza kurahisisha maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu ni kutokuwa na zile tabia nzuri za kuosha mikono yetu mara kwa mara. Tunapoondoka chooni, mbele ya kula, kwa mama mwenye kunyonyesha, kabla ya kunyonyesha mtoto lazima aweze kuosha mikono yake. Kama ni wakati wa matunda, matunda yote ambayo yameanguka chini, mbele ya kutumia lazima tuyaoshe. Hata vyakula, ni bora kutumia vyakula ambavyo vimechemshwa pahali pa kutumia vyakula vyenye kuwa na kibaridi. Ni hizo tabia nzuri za usafi, kuwa na vyoo sanifu, kutumia maji mazuri, hizo ndizo mesures ambazo zinaweza tukatusaidia sisi kwa kuweza kuepuka ugonjwa wa kipindupindu.
Asante sana, na labda ungekuwa na ujumbe wa mwisho kwa raia wa mtaa wa afya wa Fizi.
Ujumbe wangu ni kwamba ugonjwa wa kipindupindu unaweza ukaepukika, ili mradi tuweze kubeba majukumu yetu, kama vile serikali kuwapa watu maji mazuri ya kutumia, kama vile jamii kukubali kuwa na misalani, na pia kwa jamii kwa jumla na wa serikali kuwahimiza watu kuwa na tabia nzuri za kuosha mikono mara kwa mara.
Asante sana na mtazamaji, tumia maji safi ili kwa kuweza kuepuka ugonjwa wa kipindupindu. Na labda niseme uzidi kutufuatilia na kufuatilia mambo yote ambayo tunakuwa tukikujia nayo.
Kiongozi, kuna habari zinazosema kuwa ni visa vingi sana ndivyo vinakwenda kuripotiwa kwenye mitaa mbalimbali ya afya ya tarafa la Fizi kama vile eneo la Sebele, Katenga na maeneo pia ya Malela. Sijui unaweza kuwa na nini ya kuonesha kwa raia hata pia wakaaji wote wa tarafa la Fizi.
Kwa taarifa yako ndugu mtangazaji na wafataji wote wa televisheni yenu, ningependa kujuza kama mtaa wa afya wa Fizi tunakuwa na aire de sante 31, na katika hizo aire de sante 31 tayari aire de sante 10 zimewahi kuripoti visa vya ugonjwa wa kipindupindu, lakini katika hizo aire de sante zote kuna aire de sante ambazo zimekuwa kwenye mstari wa mbele, nikitaja aire de sante ya Baraka, aire de sante ya Mshimbaki, aire de sante ya Mwangaza, aire de sante ya Sebele, Kazimia, Katenga na Dine. Tukirudi katika jiji la Baraka tena tuongezea aire de sante ya Katanga na aire de sante ya Kalunja. Ni hizo aire de sante ambazo zinakuwa na visa vingi vya ugonjwa wa kipindupindu. Kuhusu habari za huko Malela, hapo tuko katika aire de sante ya Kandali. Kwa taarifa zetu tunazo kwa sasa, hakujawa uhakika wowote wa visa vya kolera Malela. Kandali kweli imo katika aire de sante ambazo zimewahi kutoa visa vya kolera, lakini ilikuwa ni katika kijiji cha Kandali ya pili, si katika kijiji cha Malela.
Kuwa na message gani ambayo ungeweza pia kuitoa kwa ajili ya watoto hao ambao wamekwenda kuanza tena mwaka huu wa masomo?
Kweli mwaka wa masomo imeanza na watoto vile vile wanakuwa wa vulnerable wakati wa maepidemi. Tutakachokiomba ni kwa wazazi na kwa viongozi wa shule. Kwa wazazi kuwa waangalifu sana kwa kuweza kukumbusha watoto wetu kuosha mikono wakiwa manyumbani mara wanapotoka kwenye vyoo na mbele ya kula. Kwa viongozi wa shule tutawahimiza pia kuweza kuingiza tabia nzuri katika maisha ya watoto wetu, wakiwekea mahali pa kuosha mikono huko huko shule na kuwakumbusha kama ugonjwa wa kipindupindu upo, ili waweze kuepuka kutumia vyakula ovyo ovyo, kwa kuwa katika eneo la shule kunaweza kuwa ni nafasi ambapo kama kipindupindu inalipuka watoto wengi watapatikana kwa mara moja. Kwa hiyo shule iwe mahali pa kufunza watoto uchafu, usafi, na pawe mahali pa kuweza kuona jinsi ya kutumia choo sanifu.
Kama choo hakipo kwenye shule, viongozi wa shule wajitahidi kuwa na vyoo sanifu ili tuweze kuepuka ugonjwa wa kipindupindu kwa watoto ambao wamerudi shule siku hizi.
Asante sana kiongozi, tunashukuru kwa muda wako ambao umekuja kutupokea ndani ya ofisi yako.
Ni mimi nasema tena asante ndugu watangazaji.
Asante kwa kuifuatilia Kigogo Media TV, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Huyu alikuwa ni daktari mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, Bwana Albert Mangaiko Sadiki, ambaye amekwenda kuomba watu na wazazi hususani kuweza kuunda mbinu muhimu na kuweza kuheshimu kanuni za afya ili kuweza kuepukana na visa vya ugonjwa wa kipindupindu. Amewaomba pia wazazi na walimu au viongozi wa mashule kuweza kufanya liwezekanalo ili kuweza kupingana na ugonjwa huo, kwa maana unakuwa pia ni ugonjwa wenye kuambukia. Daktari huyo amesema kuwa uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu ndani ya mtaa wa afya wa Fizi ni kutokana na ukame wa maji wakati huu wa kipwa.